Nataka tujifunze sasa juu ya nguvu ya sadaka na dhabihu ambazo tumeagizwa tumtolee Mungu kwenye madhabahu yake. Madhabahu ni mahali pa kukutana na uwepo wa Mungu. Madhabahu ni mahali pa kukutana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo nguvu ya sadaka, jambo la kwanza ambalo sadaka inaweza kufanya, ina uwezo wa kuharibu nguvu za madhabahu ya giza. Sadaka ambazo tunaweza kutoa zina uwezo wa kufanya nini? Wa kuharibu madhabahu za giza au madhabahu za shetani. Na tuangalie mfano mmoja wapo, tumwangalie Gideoni. Gideoni katika Biblia, katika ile sura ya Waamuzi, ile sura ya 6 na sura ya 7. Waamuzi sura ya 6 na sura ya 7, nenda kasome. Utaona kwamba huyu Gideoni huyu alikuwa, baba yake alikuwa ameinua madhabahu ya Baali katika nyumba yao, na ile madhabahu ilimzuia Gideoni ambaye alikuwa ni shujaa ajifiche, kwa sababu ajifiche kupeta ngano, kwa sababu alikuwa madhabahu ile ilikuwa na nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo akajificha wakati wa kupeta ngano ili maadui wa Midiani waliwatesa wana wa Israeli kwa muda wa miaka 7. Sasa Mungu akaona walipomlilia, walipoomba, amen, walipomlilia, yani walipoomba, ukisoma habari hiyo, ndipo Mungu akamtuma nabii katikati yao kuwapa neno, maagizo ya nini cha kufanya. Kwa hiyo akamtumia Gideoni sasa asimame kwa ajili ya wana wa Israeli. Amen. Akasimama kwa niaba yao. Kwa hiyo akamwambia kinachowafanya muwe dhaifu ni madhabahu ya Baali iliyo katika nyumba ya baba yako, nenda kaibomoe. Nenda kafanya nini? Kaibomoe. Ukishaibomoa hiyo madhabahu, hakika wewe ni shujaa.
Amen.
Amen. Wewe ni nani? Ni shujaa. Na akafanya hivyo. Akachukua ng'ombe sadaka. Haleluya. Leo hatufanyi tena, hatutoi tena dhabihu za kama katika zile katika sheria za Agano la Kale. Tuko katika Agano Jipya, Agano la Neema, lakini bado tunaweza kutoa sadaka. Amen. Tunatoa sadaka. Sio kwamba huwezi kutoa sadaka ya mbuzi, unaweza kutoa sadaka ya mbuzi. Amen. Lakini si kulingana na sheria za Agano la Kale. Akamwambia Gideoni, nenda kamchinje mbuzi, ibomoe madhabahu ya Baali, inua madhabahu ya Bwana, hakika utaona mkono wa Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa. Haleluya. Alivunja ile madhabahu ya Baali, na ile madhabahu ya Baali ilipovunjika katika nyumba ya baba yake, ndipo yeye akawa nini? Akawa baba ya sasa, nenda kapigane vita, utashinda. Amen. Na hata wakati wale unajua madhabahu yoyote ile inalindwa, na wale wanaoilinda ni wale wanaoabudu katika ile madhabahu. Kwa hiyo alipoamka asubuhi akakuta ile madhabahu ya Baali imevunjwa. Wakasema ya hakika huyu ni Gideoni tu ndiye amevunja ile madhabahu. Hapa sasa wakataka kumuua, lakini Gideoni hakuwa na hofu wala wasiwasi, kwa sababu anasema mtetezi wake yuko hai, Mungu atajitetea mwenyewe, kwa sababu yeye ananiambia nivunje madhabahu. Kuna habari ya jinsi Eliya alivyoivunja madhabahu ya nani? Madhabahu za Baali na manabii wake na makuhani wake. Ukisoma ile Wafalme ile sura ya 18 ya kwanza, ile sura ya 18, nenda kasome, hiyo ni homework yako. Na vile vile madhabahu za ukoo kama tulivyoona katika kwa Gideoni zimeinuliwa na mababu zetu, tunaweza kuzivunja kwa sababu walitoa sadaka, na sisi tunaweza kutoa sadaka kuzivunja zile madhabahu hizo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sadaka ina nguvu. Sadaka ina nini? Ina nguvu. Lakini sadaka ina nguvu ya kufungua madirisha ya mbinguni, kwa sababu madirisha ya mbinguni au mbingu haziwezi kuwa wazi saa zote. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye, na moja ya vitu ambavyo tunavyofanya ni kutoa sadaka. Na sadaka ambayo inaweza kufungua madirisha mbinguni ni sadaka ya fungu la kumi. Lakini mnapotoa sadaka ya zaka au fungu la kumi, Mungu au tunasema sehemu ya kumi ya kipato chako, iwe ni ya mazao ya shamba, iwe ni ya vyovyote vile, sawa, au kipato chochote kile, Fungu la kumi ni mali ya Bwana. Amen. Na tunatoa kwa upendo. Kumbukeni jambo hili. Hatutoa kwa sheria. Tunatoa kwa tunampenda Mungu. Sasa Mungu anasema atafungulia madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni kufunguliwa maana yake ni nini? Baraka zinamkalia mtu wapi? Baraka za Mungu zinamkalia mtu kichwani. Kwamba Mungu atakupa mawazo. Mungu atakupa fursa. Haleluya. Hizo ndo baraka. Hiyo ukifanyia kazi ile fursa au lile wazo, basi ndio unapata nini? Zile baraka zinakuja kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo sadaka ya fungu la kumi na nguvu ya kufungua nini? Madirisha ya mbinguni. Lakini sio hivyo tu, anasema atamzuia yule alaye. Atamzuia mharibifu asiharibu baraka za Mungu. Haleluya. Hiyo ni nguvu ya sadaka.
Kabisa Mungu amezungumza nasi katika hilo, tulifanyie kazi, tulitendee, kwa sababu watu wa Mungu, neno la Mungu ndilo linalodhihirisha uweza wa Mungu kwenye maisha yetu, na ndio maana kila itwapo leo hapa hapapungui neno la Mungu. Nani anakumbuka neno la mwaka? Nani anakumbuka neno la mwaka linasemaje? Ili tujue kweli tunatembea na neno na tunaliishi neno. Hatujaweka kibao pale, lakini neno la mwaka linasemaje? Nani anajua? Sema kwa nguvu kama unakumbuka neno la mwaka linasemaje, kwa sababu kwa kweli bila neno hamna kitu. Hamna kitu. Neno la mwaka linasemaje? Mwaka wa 2025 ni mwaka wa kufanya nini? Sema.
Najaribu kutembea katika uweza wa Mungu.
Si unajaribu, ndilo neno. Sasa unasema unajaribu, unatakiwa ulijue mwaka wa kutembea kwenye uweza wa kimungu. Na mwaka huu uweza wa kimungu uko kwenye hilo neno lake. Na kama huna hilo neno, sasa huo uweza utajifunuaje? Nitakuonyesha hapa kidogo tu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Daudi, hebu tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 23. Mstari wa kwanza unasema, kisha wakamwambia Daudi. Kisha akamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria. Basi Daudi akamuuliza Bwana. Yaani Daudi tukisoma alikuwa anapenda kumuuliza, yani alikuwa anapenda kutafuta kujua kutoka kwa Mungu kwa habari hii ya hii vita, nipigane au nisipigane? Kwa nini hili limetokea? Au kwa nini hili limekuwa hivi? Alikuwa anatafuta kujua nini kiko ndani ya moyo wa Mungu kwa habari ya kusudi Mungu aliloliweka nini ndani ya maisha yake.
Ndio maana tunaona hapa, baada ya kuona haya yanayotokea, Daudi anamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Anataka kujua ndilo neno la Mungu au nisubiri kwanza? Kwa hiyo anaambiwa Bwana, naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuwaokoa Keila. Unaona? Yaani linapokuwepo neno la Mungu lazima alifanikishe. Ndio hata baba amesema hapa, Gideoni aliposikia na kufanya na kusimama na sadaka yake na kutii Mungu alichomwambia, Mungu alifanya, ijapokuwa Gideoni alikuwa anajidharau. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia nini? Anakuwazia mema. Na hayo mema ya Mungu yako kwenye nini? Kwenye neno lake. Mema ambayo Mungu anakuwazia, Mungu anazungumza, yako kwenye neno. Alimwazia Gideoni mema, na Gideoni alipojua Mungu anazungumza akasikiliza neno, aliona mema akapata ushindi. Gideoni anajidharau, anasema mimi, yuko anapura tu nafaka hapo, lakini akaambiwa ndiyo. Na alipoelewa. Kwa hiyo na sisi lazima tuelewe mapenzi ya Mungu yaliyoko katika neno lake, ili tuone huo wema wa Mungu na wema wa Mungu uzidi kuonekana kila itwapo leo. Ukiendelea kusoma tena inasema hapo mbele tena ukisoma anasema tena mstari wa 4, basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akajibu akasema, ondoka ukawashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Neno la Mungu halijawahi kumpotea. Anasema likidondoka ni kama mvua inapotoka juu, kwa sababu anasema mvua itoki chini kwenda juu, inatoka juu. Kwa hiyo likitoka hakuna jinsi litanirudia. Kwa hiyo Mungu anapozungumza, wewe utaliacha, litadondoka, utalisahau, lakini mwenzako hata yuko kule nyumbani kule anaosha vyake vyombo, akasikia kwamba kuna neno Mungu anasema hivi, akalikamata, litachipua kwake na litamtendea, na wewe utabaki tu hapo kila siku unalia. Kwa hiyo lazima ujue mbingu zinasema nini juu ya maisha yako. Hebu tuende kitabu cha Wafalme wa Pili. Asante Roho wa Neema. Wafalme wa Pili tukifungua 7 hapo mwanzo tu inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Mtumishi wa Mungu kama mimi nilivyo hapa. Nasema lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Maana yeye anaangalia njaa badala ya kuangalia ukuu wa Mungu ulioko katika neno, badala ya kuangalia uweza wa Mungu ulioko katika neno analozungumza Elisha. Yeye anaangalia mazingira, kuna njaa ya kutisha hapa. Anasema eti chakula kitafurika mpaka kitauzwa kwa bei hafifu namna hii. Yeye anaangalia mazingira, anaangalia hali ya hewa, hajui kusoma majira na nyakati, hajui Mungu akiongea neno lake alitamrudia kama anavyosema. Yeye anabaki kushindana na mtu wa Mungu na kumwambia litawezekana. Na Mungu akaongea pale pale kupitia kinywa cha mtumishi wake, itawezekana, watakula wengine, hutakula wewe. Angalia, mtu alikuwa karibu na neno la Mungu, karibu na utukufu wa Mungu, lakini akakosa lile neno na akapotea. Na kweli chakula kiliuzwa. Ukiendelea kusoma hiyo story, kwa bei ile ile kilipatikana kweli, na huyu akawekwa pale mlangoni, na mfalme akamwambia nenda kachunge pale chakula kinapoliwa. Watu walikuja wanakimbilia chakula, akakanyagwa akafa, na hakuonja hata hicho chakula, sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, siku zote hapa tunakumbushana kwa habari jinsi ya kuliishi neno, ili usiwe kama debe tupu la kuvuma huku na huku. Mtu ambaye hana mizizi katika neno ni rahisi sana kuanza kukimbizana huku na huku na huku na huku. Lakini ukiwa una mzizi katika neno, unajua hata hapa niliposimama Mungu atanitendea tu. Atanitendea tu. Hutakuwa unakimbizana huku na huku. Neno la Mungu ndio kila Kitu. Kuna nabii mmoja kwenye Biblia tunasoma, kulikuwa na nabii kijana na nabii mzee. Mungu akaongea na nabii kijana akamwambia, huko unakoenda ni Wafalme wa Kwanza, shika hiyo, kamata. Wafalme wa Kwanza, asante Roho Mtakatifu. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 7. Hapo ukianza ni story ndefu kidogo, sitaisoma yote lakini nitasoma kwa kifupi. 13:7. Mfalme wa Kwanza 13:7 inasema, mfalme akamwambia, baada ya kwenda sasa pale na kutabiri na hivi, yule mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu, huyu ni nabii kijana, sasa ujiburudishe nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula chako, wala sitakunywa maji mahali hapo. Kwa sababu anasema Mungu ameniambia, neno la Mungu limenijia kusema nisile chochote, niondoke, nikimaliza hii kazi aliyonituma hapa nirudi niondoke. Na alikuwa anatetemeka, anahofia neno la Mungu, na akasema hivyo, na akakusanya virago vyake akaondoka. Mjaribu akaja akamtumia mtu mwingine, alikuwa ni nabii mzee. Kwa hiyo usipojua kusudi la Mungu na neno la Mungu alilokusimamisha akaongea kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, unaweza kwenda ukakutana na nabii mzee, ukakutana na mtu naye anakuambia mimi ni mtumishi wa Mungu, toka hapo nenda hapo, ni malaika ameniambia. Ukasema si amesema, ni Mungu amesema. Mungu akengeushi neno lake. Kama aliongea kwanza akasema nitakufanikisha hapa, anaendaje tena kuongea sema nitakufanikisha kule? Sasa yule mtu wa Mungu aliambiwa usile chakula, lakini huyu jamaa anasema na mimi pia ni nabii, nimeambiwa na malaika nikurudishe ukale chakula kwangu. Sasa yeye ufahamu, jamani, watu wa Mungu, ufahamu katika neno ndio unakupa kumjua Mungu. Mungu kabisa amemsemesha usile, rudi hapa, sitaki ule kwenye lile eneo, sitaki ule kwenye lile eneo kwa sababu liko hivi na hivi, sitaki ule kwenye lile eneo. Yeye anakuja mtu anamwambia na mimi hapa ni nabii. Sasa kama wewe ni nabii hapo, kwa nini Mungu asikusemeshe wewe ukaongea na mfalme aje anitoe mimi kule nije niongee na mfalme? Ina maana wewe uzee wako umeshapotoka. Akaenda akamsikiliza nabii mzee, na alikuwa ameondoka, akaenda akawa amechoka, amekaa kwenye mti amepumzika kidogo, aendelee na safari yake. Saa hiyo adui anaangalia wakati umechoka, wakati changamoto imekuwa kubwa, wakati unatafuta kitu ukakikosa, hapo ndipo adui anakuchomekea. Kuna neno Mungu alizungumza kwa ajili ya maisha yako, atakufanikisha na atakubariki. Sasa subira ndio inaleta matatizo. Subira wakati wa kupata shida, yule amechoka, njaa imemkamata inamuuma, amesema ngoja nipumzike niendelee na safari, kutii neno la Mungu. Anakuja mjaribu pale pale, anamwambia wewe, nimeshaambiwa na malaika twende ukale ili uweze kukaza mwendo wa kwenda kwenye hii safari. Anasema kweli na nilivyo na njaa, lakini anasema Mungu alishazungumza na neno la Mungu halikengeuki. Mungu sio kigeugeu. Sasa anaenda anarudi. Yaani inasikitisha historia ukisoma inasikitishaga. Mimi mpaka namwambia Mungu, jamani, sasa huyu kijana ni ujinga tu ulimsababishia. Yeye alifikiri ni wewe tena umeshasema. Mbona alikufa? Yaani saa nyingine ukiangalia hivi unasema sasa ni ule ujinga tu. Yeye alifikiri kwamba umeshaongea tena na malaika. Yaani ni kutokuelewa tu kwamba Mungu ameshasema kitu kimekaa hapa hivi. Yaani hapa madhabahu ya God's Purpose Ministry, hapa ndipo penye baraka zako. Unaenda unakutana na mtu kwa anakuambia shoga, hey, kuna mahali hivi na hivi na hivi na hivi. Unasahau, unaenda kule kule unapewa tena neno kule. Unadondosha lile ambalo Mungu amesema, unakamata lile lile unataka kusikia. Unajua sasa hivi kuna upepo, watu wanataka kukuambia kile unataka kusikia. Sio kile Mungu anasema, kile unataka kusikia. Nikutamkie kile unataka kusikia. Sasa angalia, yule anataka kusikia kwamba chakula kinakuja. Anasema hapo alienda akala. Akamwambia mimi na mimi ni nabii kama wewe, na malaika aliniambia kwa neno la Bwana kusema mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula anywe na maji. Lakini alisema uongo. Nabii mzee Mungu ameshamwacha, amemuinua mwingine akaseme na taifa lile, alafu wewe unarudi kwa yule mzee, kwa sababu mzee ana watu wengi. Mzee tayari yeye watu wengi walishamjua na anajulikana pale yuko nabii, lakini kumbe Roho wa Mungu alishamwacha, anatembea kwenye mapenzi yake na tumbo lake, na wewe unaenda kudanganyika pale. Amedanganyika. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake.
Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu. Hebu angalia yule mtu alikuwa na roho mbaya, sijui hata huo unabii Mungu alimpaje. Ndio maana akaitwa mzee. Na Mungu anatufundisha nini siku ya leo?
Yaani Mungu alishamwacha.
Simama na neno ambalo Mungu amezungumza nalo. Acha kuwa kigeugeu, kuwa na msimamo. Simama na Mungu. Mpe Mungu nafasi ya mbele ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Sasa kanatokea tu kitu hivi, tayari wewe umeshamweka Mungu nyuma. Unaacha kazi ya Mungu, unaenda kwa sitaki hata kuongea, lakini watu wa Mungu, natamani Mungu atufungue ufahamu, atupe akili nyingi sana ili tujue hila ya adui jinsi ilivyo. Unaona kabisa mtu anachoniambia ni vizuri, ngoja tu niache kwenda ibada nifanye hivi. Lakini kumbe ni mtego wa adui, anaenda kukukamata hapo, na baraka zile Mungu alizokukusudia zinacheleweshwa. Lakini laiti ungejua ukamwambia hapana, hebu ngoja niende ibada kwanza ndio nije nifanye hichi kitu. Mambo yangekuwa tu mazuri tu kabisa. Kajua huyu anamthamini Mungu wake kuliko kitu ninachomwambia. Onyesha uthamini Mungu wako, muonyesha uthamini wa Mungu wako. Saa nyingine matumbo tumbo haya na manjaa yanatupeleka pabaya watu wa Mungu. Kutokuelewa, yani kutokuwa na ufahamu pia ni mbaya. Ndio maana baba anafundisha hapa kila saa. Anafundisha neno la Mungu Jumatano hatuji kusikiliza. Adui anaweza kumtumia mtu yeyote. Anaweza kumtumia mzazi, hata ndugu yako, kukutoa kwenye mpango. Wewe unasema hiki ni kitu kizuri, ngoja mimi niende. Hiyo ibada nitakuja kuimba tu Jumapili ijayo. Lakini kumbe laiti ungetii neno la Mungu, au nitakuja tu kuomba, nitakuja tu kuabudu. Utakuja tu kuabudu. Lakini kumbe leo ungeenda kumwabudu Mungu, kungekuwa na baraka zako. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe na ufahamu. Natamani tuwe na ufahamu. Mungu anapendezwa na wenye ufahamu. Kabisa. Tukimwangalia mtu mwingine Ibrahimu, Mungu anaongea. Ibrahimu Mungu anaongea katika ile Mwanzo 22. Anaongea maneno magumu. Yaani Ibrahimu anaongea maneno magumu, na ni Mungu anaongea maneno magumu na Ibrahimu. Lakini Mungu anamjaribu Ibrahimu. Ibrahimu anasema kama niliwahi kumuomba Mungu akaleta neno akasema atanipa mtoto, akanipa huyu mtoto. Na leo ameleta neno, ameongea, anasema nimtoe mtoto huyu huyu, nimtoe sadaka nikamchinje kwenye milima huko kwenye madhabahu. Basi nitasimama na hili neno la Mungu kwa sababu litadhihirika. Alijua sauti ya Mungu wake. Sasa kama hujui sauti ya Mungu wako, hilo ni tatizo. Kwa hiyo alijua ule Mungu wa kwanza ndio huyu huyu Mungu wa pili ananisemesha mimi. Alimtambua Mungu wake, alimjua Mungu wake, akajua kabisa kwamba kuna jambo jipya. Na Mungu najua akitaka kukuinua analeta hako kakitu kakujaribu namna hiyo. Kwa sababu lile anasema kabisa nimemjaribu, nione moyo wake ungali na mimi, unanipenda. Twende sasa ukatoe sadaka. Ndio ile baba alisema kwa habari ya sadaka. Hakujiuliza hata mara mbili, akasema kama ni Mungu anasema. Anaenda huko anatia, anatoa sadaka, lakini Mungu alimbariki kwa baraka zilizokuu zilizokuwa na kipimo. Akasema kukubariki Ibrahimu, nitakubariki. Nimeupima moyo wako, nimejua uko na mimi. Sasa wale wa mahali pa kujaribiwa, sasa mahali pa kujaribiwa. Hapo pa kujaribiwa kuna kitu ulikitegemea hakijatokea. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini naomba Mungu anipe? Amenipa hiki lakini hiki yani nimemuomba sana hata hajanipa. Yaani unashangaa mbona hichi kitu anipi? Ana sababu mpendwa, acha kutangatanga, acha kuhangaika hangaika, acha kujichosha, pisha mapenzi ya Mungu. Pisha mapenzi ya Mungu. Yaani unashangaa hichi kitu nimekiomba, jamani nimemuomba, nimemuomba. Hata sisi watumishi kuna kitu naweza kuwa namuuliza Mungu, namwambia Mungu hiki hiki hiki, unashangaa anaingua kingine, anakupa kingine, anakufanyia kingine, lakini hicho ambacho ndio unalia nacho hapo amekiacha kimesimama tu hapo hivi. Unashangaa mbona kinakuwa hivi. Ibrahim ameomba mtoto mtoto mtoto, alafu huyo huyo mtoto anaambiwa nenda kamtoe. Lakini kumbe Mungu anafanya hivyo ili akubariki. Ana sababu, Mungu ana sababu. Tupishage mapenzi ya Mungu, anakuwaga na sababu jamani, watu wa Mungu anakuwaga na sababu. Acha kulia, mwingine analia mpaka anakata tamaa kabisa. Nikaona roho ya ukatishaji tamaa kabisa, yani ukatishaji tamaa, yani mtu anakata tamaa. Roho ya adui inakuja inakatisha watu tamaa, inasema yani mtu anaona wai kama ni hivi wai.
Lakini laiti ungejua Mungu anazungumza katika hapo kwenye kukatisha tamaa watu wa Mungu. Daudi huyu jamaa kwanza angemshirikisha Sara yaani naona Sara sijui angefanya na kulaani, angelaani, sijui angesema nini. Unajua wanawake tunavyopenda watoto wetu, yani angemshirikisha tu Sara akamwambia Mungu ameshasema huyu tunaenda kumtoa sadaka. Sara nakwambia angepambana naye, angemwambia wewe ndio ufe kabla ya mtoto wangu, usije ukasema unaenda kuniulia mtoto mimi hapa. Lakini kwa sababu alijua Ibrahimu viwango vyake, ufahamu wake umeshakomaa, na hili nikimpima nalo huyu anaweza akafanya maamuzi sahihi. Akachukua mtoto kimya kimya, hata mtoto aambiwe, maana katoto kangeambiwa tunaenda kuchinjwa, siku asingelala ndani, nakwambia asingelala ndani. Asingelala ndani, angekimbia akasema baba ameshaniona mimi nisifai katika hii dunia. Angekimbia kwa majirani huko akaenda akajificha. Ambiwe tena, anamuuliza baba, dadi, yani tunaenda huku, hiyo sadaka iko wapi? Siku nyingine ukitoa sadaka, sadaka zipo. Leo umebeba kila kitu, hiyo sadaka iko wapi sasa? Huyo kondoo mbona leo hatuna hapa? Na unajua maskini Roho wa Mungu tu alimsukuma kumwambia yule mtoto Bwana atajitwalia. Na kile alichomwambia yule mtoto kilienda kuonekana mlimani. Kwa sababu hiyo watu wa Mungu, yaani usije ukaacha neno la Mungu likakudondoka, kwa sababu hilo ndio uzima wako. Hilo ndilo kila kitu. Ndio maana mtunga Zaburi anasema nimeliweka moyoni mwangu. Sio neno linakaa moyoni. Moyoni ndio palipo sensitive. Moyo ndio unaambiwa kwamba una ugonjwa wa kuvisha. Moyo huo ndio unauguaga kupita, yani ndio unakuwa unaugua, adui anaugusa, unaugua mpaka. Anasema weka hapo neno hapo kwenye huo moyo, weka hapo neno, weka hapo neno ili usinikosee, weka hapo neno ili nikubariki. Kwa hiyo tuhakikishe neno la Mungu liko kwenye mioyo yetu. Mtu mmoja anaitwa Yoshua, naenda kumaliza. Mtu mmoja anaitwa Yoshua, anaambiwa kwamba, hebu tusome hapo mara moja kile kitabu cha Yoshua, Yoshua 1 tu pale kabisa, moja kabisa. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 hapo. Yoshua 1:7 inasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, waangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Yaani anamwambia hilo neno hilo alilokufundisha mtumishi wangu Frida, alilokufundisha mtumishi wangu Placid, hilo neno uliangalie kwenda nalo mkono wa kuume na wa kushoto. Haendi kumwambia lile neno alilokuambia Elisha, anamwambia Musa aliyekuwa ni baba yake wa imani, wa kumwongoza katika safari ya kwenda Kanaani. Anamwambia alichokuambia huyo Musa hicho ndio ukishike, ufanikiwe mkono wa kushoto na wa kuume. Ufanikiwe kifedha, ufanikiwe kiroho, na kiuchumi. Kitabu hiki cha Torati, yani hilo neno la Musa aliyeandika Torati, hilo neno la Musa hilo, hilo neno la mtumishi wangu Frida lisitoke kinywani mwako, hilo alilokuambia kwa habari yangu mimi. Musa hakuwa anaongea maneno yake, alikuwa anaongea maneno ya Mungu. Bali yatafakari mchana na usiku, alisemaje mwaka huu, amesemaje. Tuna andiko nilisema sana neno la Mungu, maandiko ni mengi sana nimetoa kwa habari ya kusimama nao huu mwaka. Maana ndipo utakapofanikiwa njia zako, kisha utastawi. Je, si mimi niliyekuamuru hodari na ushujaa? Kwa hiyo kuwa hodari, kuwa shujaa, usifadhaike, kwa sababu Mungu yuko na wewe unapokuwa unaliishi nini jamani? Unaliishi neno lake ambalo ni yeye yuko na wewe. Na kweli Mungu alikuwa na Yoshua, na Yoshua akafanikiwa, akavuka viunzi, akavuka Yordani, akavuka Yeriko, akaenda akafika Kanaani, wakala asali, wakala maziwa ambayo wengine walipeleleza wakasema hapa hatutakula, lakini wakala. Mwanzo waliona kama hawatakula, mwanzo waliona kwamba hawatafika, lakini walipokaza mwendo, akamwangalia Mungu. Na wewe kaza mwendo, mwangalie Mungu. Wakamtegemea Mungu, walikula. Mwanzo ilikuwa inaonekana kabisa, wale wengine wakawa kama sungura aliyesema sitaki mbichi hizi. Tulikuwa tunafundishwa tukiwa wadogo, wanaenda anasema kuna watu warefu, sijui kuna wanefili, sijui kuna wanini, hatutakula hapo, tutachelewa, acha tuangalie jinsi tutapata vya haraka haraka. Alafu vitu vya chap chap hivyo vya kutaka chap chap na vinaondokaga chap chap. Simama pale ulipo mtoto wa Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake la baraka Jumapili.